Ni siri ya aha. Ase, ni siri ya huba hiyo. Tunamwona kijana RK sasa akielekea kubaya. Tumemwona RK kwa mara kadhaa amekuwa ni rafiki kindakindaki wa Benly, na wakiishi nyumba moja wakifanya mambo mengi zaidi pamoja na Benly. Lakini mchongo mkubwa zaidi ambao alikuwa akiufanya Benly ni alikuwa lover boy yule ambaye tunasema ni playboy. Yeye anapenda penda sana, na katika kupenda penda huko amekuwa akishauriwa mara kadhaa na rafiki yake kindakindaki ambayo ni RK, akimshauri kwamba unatakiwa utafute mtu mmoja na uweze kutulia naye. Jambo hilo limekuwa ni gumu kidogo kwa Benly. Tumuona akiwa na watu kadha wa kadha ambao amejaribu kuenda nao, na moja kati ya mtu ambaye walikuwa akishibana zaidi alikuwa ni Jack. Jack alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye since day one wana introduce this movie alikuwepo Jack, na Jack alionekana akimpenda kwa dhati sana Benly, na alifahamu udhaifu mkubwa sana aliokuwa nao Benly. Ameona wanawake mbalimbali ambao walikuwa wakiingia katika nyumba yake Benly na Jack akiwemo ndani, lakini bado alikuwa na kifua. Ameendelea kuvumilia akijua kwamba mume wangu iko siku atabadilika, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunamwona Benly katika kubadilika anabadilika sawa, lakini habadiliki kuonekana kwamba anampenda Jackie au ana chembe za kuonesha kumthamini Jackie, lakini kubadilika kwake kumekuwa ni kwa tofauti. Na moja kati ya kosa la kiufundi ambalo Benly alilifanya ni kumwagiza kijana RK aende akamtokee Jackie, na mara baada ya kumtongoza Jackie basi ili aweze kupata ushahidi wa kuweza kumwacha kwamba Jackie ametembea na rafiki yake. Lakini kuna swali ambalo liliulizwa na kijana RK, are you sure kwamba unataka mimi niende kwa Jackie mpenzi huo nikazungumze naye, na vipi kama akikubali? Jibu la Benly ilikuwa akikubali, wewe pita naye, na ikiwezekana mchukue kabisa, nenda naye, mimi sina kazi, sina matumizi naye tena Jackie sasa hivi. Lakini kile tunachokiongea kumbe, kijana RK alikuwa ame fall in love kwa Jackie pia, lakini alikuwa amemstiri kwa sababu ni mke wa rafiki yake, kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kumwambia jambo lolote. Alibaki kubaki kama mtu na shemeji yake, na alimpa heshima zote. Lakini pale ambapo anapewa mtihani huo mgumu, just imagine unapewa mtihani uende kwa mtu ambaye ulishawahi kumpenda katika siku za nyuma, lakini akawahiwa, and this time unapewa mtihani huo uende ukamjaribu, jambo ambalo RK alikuwa akilikataa mara kadhaa kwa Benly, lakini ilikuwa ni tofauti. Na sasa hivi tunaona sasa yale ambayo alikuwa akiyakataa RK kwa muda mrefu yamemrudia. RK sasa hivi anatolewa katika nyumba ambayo alikuwa akiitegemea, ambako ndiko alikuwa akilishwa, akifanyiwa kila kitu, anatolewa humo na anafukuzwa kama mbwa. Mbaya zaidi, Benly yuko radhi kuishi na pacha wake ambaye alitaka kumuua Benson. Yani huyu alitaka kumuua kwa sababu ya mali. Yuko radhi kuishi naye ili mradi tu Benly aweze kutoka mle ndani, na tayari amekwisha kufanya hivyo. Maamuzi hayo kwangu mimi ninaona si mazuri sana. Hebu nione komenti yako wewe, unadhani hicho ambacho kimefanyika hapo ni kizuri na unadhani watafika mbali? Kwangu mimi naona hawatafika mbali kwa kweli, sioni safari ya Benly na Benson kuishi katika nyumba moja, kwa sababu mmoja anaonekana na tamaa ya mali na mwingine anaonekana na tamaa ya wanawake, na wote wanakaa katika sehemu moja. Benly ana jumba, Benson yuko na mwanamke, na mmoja Benly ana tamaa ya mali ya wanawake, wakati Benson ana tamaa ya mali. Nachokiona hapa, kuna namna fulani ambayo itakuja kutokea, mmoja atapindua kimoja na pengine wakafikia mpaka kutoana uhai, kitu ambacho Benson alitaka kukifanya mwanzo. All in all, Movie imekaa vizuri. Tumshukuru sana director Imidizo ambaye amefanya kazi kubwa zaidi katika movie hiyo. Jambo la msingi, endelea kuwa pamoja nasi na uende katika channel ya RK Movies, nenda kaitazame movie hii since episode 1 mpaka sasa hivi walipoishia, na ukimaliza mpe support ya kusubscribe, then rudi kwetu. Tazama chambuzi mbalimbali za movie na makala mbalimbali za kibongo, elimu na maarifa, alafu tupe support ya kusubscribe, like, share na kuturn on notification. Hii ndo channel bora kwako. See you the next time.